Nimefurahishwa na wingi wenu. Mkuu wa wilaya Singida anawatangazia tarehe 22 mwezi huu wa 7 saa 1 asubuhi wote tuwe Mtinko kwa ajili ya kukaribisha Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo mkuu wa wilaya amenipigia simu, anawaomba sana vijana kwa sababu mwenge una ujumbe wa vijana. Kwa hiyo amewasalimia sana, naomba mpokee na sikio tujitokeze kwa wingi. Na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya amesema hivyo hivyo. Mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini naye amesema tarehe 22 muwepo pale, kwa sababu leo nimewambia naenda kufunga ligi, wote wamenipa hiyo salamu. Lakini lingine ambao wamenipa salamu viongozi wangu wakubwa wangu, kuanzia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi na mbunge, wameniagiza sasa hivi tuko kwenye mpango mkakati wa zao la alizeti. Singida tuko kwenye mkakati wa alizeti. Kwa hiyo wamewaomba sana Watanzania wote, hasa vijana, sisi vijana ambao tuko wengi, kila mmoja tulime alizeti. Na alizeti hiyo sasa serikali imejipanga kukupa mbolea, imejipanga kukupa alizeti. Itakupaje alizeti? Itakulipia alizeti ile mbegu ya Haisani na mbegu zingine ambazo zinafanana na hiyo Haisani. Watakulipia kama inauzwa shilingi 35,000, wenyewe serikali itakulipia 17,000 ili tuwe na hela nyingi. Na ukipanda kwa mbolea, maana yake ekari moja utavuna alizeti kuanzia junia 15 mpaka na kuendelea kwa eka hii moja. Kwa hiyo tujipange tukaipata hiyo mbolea. Tumeshatuma vitongoji, wameshaandika majina huko, kila mtu anahitaji mbolea kiasi gani, mbegu kiasi gani, serikali italeta. Na kama hujajiorodhesha, wahi mapema kwa kitongoji chako, sisi tutatumia mbinu tuhakikishe unapata hiyo.